Peke yako mwanangu, nakupenda sana yani. Kwa hiyo usinitie aibu. Sawa baba? Kwa hiyo jitahidi ufaulu. Sawa? Najua timu ile iliyopita ulifanya vizuri lakini sijaridhika. Safari hii nataka ushike namba 1 yani, uwaongozee wote. Sawa baba? Hata baba atafurahi sana. Nitamwambia baba kutafutia zawadi nzuri ukifaulu, sawa?
Bye mama.
Okay, bye. Samanini jamani.
Samahani kitu gani?
Lakini kumbukeni ni ajali kama ajali nyingine pia zinavyoweza kutokea barabarani.
Ajali kitu gani? Wewe njia yote hujaiona hiyo mpaka upite hapa? Haya ni makusudi. Ndio maana wakaja kupita hapa mgonge mshikaji.
Ingekuwa ni kusudi langu wala nisingesimama hapa kuomba radhi.
Hakuna, wewe umefanya makusudi.
Kaka vipi? Mbona ongea sana? Mbona mwenyewe kanyamaza kimya?
Mimi inanihusu na lazima niongee sana. Huyu hapa mshikaji wangu. Mwanzo ni yule angeumia, nani angempeleka hospitali? Lazima umlipe mshikaji, au sio washikaji? Ndio. Wewe vipi?
Samahani kakaangu. Naomba uje tuongee.
Mwendo wapi? Mwingine hapa hapa.
Lakini kaka mbona uko hivyo?
Lazima niongee. Wewe vipi?
Sawa. Kaka mimi naomba unisamehe kwa yale yaliyotokea. Amini kweli sio kusudi langu. Sawa. Na niko radhi kukulipa gharama zako zote nilizokuharibia.
Ehe, huo ndo mpango. Na hizo ndo dharau zenu, lazima mlipe.
Sasa nimekataa jamani.
Mlipe sasa.
Sikiza kakaangu, naomba achana na wao. Mimi kama nikulipa nitakulipa. Sawa? Kwa sababu najua huu uharibifu nimesababisha mimi. Nitakulipa au sana wasiwasi. Mimi nachotaka uniambie tu ni kiasi gani niweze kukupatia. Niambie kakaangu, shilingi ngapi nikulipe?
Mwambie sasa.
Niambie basi.
Mwambie basi na wewe bwana umemalema.
Sikia amani.
Ila naomba tu niwe radhi.
Kweli nenda, wewe jisikia amani.
Haya, mimi nashukuru.
Mshikaji wewe unaenda virangi vyako mpaka unaenda kaburini wewe.
Sisi kwa mzee swali mshikaji wangu.
Niulize.
Mimi kutochukua hela ndio umekuwa umemind sana mshikaji wangu.
Mkwanja wewe unawachaje kienyeji unachukua shilingi 10,000?
Angalia utu mshikaji wangu.
Maana hiyo hapo yani. Sio pesa shilingi 10,000 jamani, ningepa sita mchopambe, wewe sikuletea wewe.
Wewe una hela sio angalia utu.
Ah, mimi ningekuacha wewe ufe wewe.
Zuzu bao wako bwana.
Sio wa kwangu.
Basi hivi nipotezee mshikaji.
Sasa mimi simekusaidia wewe. Wewe ungekufa tu.
Poa.
Achana na mimi wewe.
Nipotezee basi mtu wangu.
Wewe ungekufa tu.
Ah. Zuzu bwana sasa ingia mambo yako mimi si mind wani.
Ah.
Zawadi yako kutoka kwangu. Acha mimi niende, nitakutembelea siku nyingine. Salama. Najua ulikwazika sana kutokana na ajali ya siku ile. Napenda kusema pole. Hicho kijisenti lipa gharama za ubao wako. Napenda kusema usijisikie vibaya. Maisha ni safari, kuna kupanda na kushuka. Mimi na wewe tuko safarini. Naomba tupande behewa moja katika safari yetu ya mahaba. Amini ya kuwa umeuchoma moyo wangu na jivu limetapakaa mwilini mwangu. Najuta kwa nini sikukuona mapema. Sasa natamka kwa ulimi yale yatokayo moyoni mwangu kuwa nakupenda, nakupenda, nakupenda sana, tena sana. Mwah.
Kaka.
Devi, hivi zile picha zako huwa unachora kwa oda maalum au unachoraga tu ndio unasubiri watu waje kununua?
Kuna oda maalum.
Shilingi ngapi?
Kwanza picha gani?
Nikwambia nichore mimi.
Tafuta muda nitakuchora.
Sasa kama hela kubwa mimi si nitashinda kulipa jamani.
Hamna hela kubwa. Wewe tafuta muda nitakuchora. Sawa.
Bwana niambie ili nijipange kabisa.
Haya. Nitakucholea bure.
Kweli? Yaani nitafurahi.
Oh, karibu mama.
Sikia mama.
Marahaba, ujambo?
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Karibu.
Asante.
Zao.
Salama tu.
Sasa mama, ngoja msindikize mgeni wangu.
Kuna na mgeni tu mara natoka.
Hapana mamangu, nitakuja siku nyingine.
Devi, nisikilize kwa makini. Kwanza naomba uniambie yule dada kama kweli,
Rafiki yangu mama. Hapana mama.
alafu anaonekana ni mke wa mtu. Sasa wa nini wewe kuwa rafiki yako? Ni mwiko kuwa na rafiki mke wa mtu, kwa maana mumewe akilitambua hilo hatokubali kuwa ni rafiki yako tu bila kufanya naye mapenzi.
Sina mahusiano na mapenzi, ni rafiki yangu.
Sawa, inawezekana huna nia mbaya, lakini mbona yeye anaonekana wazi kuwa au ameshakupa penzi?
Hapana mama.
Kama ni kweli, achana naye, asije akakutumbukiza huko kwenye mahaba, kwa maana mke wa mtu ni hatari, tena ni sumu inayoua kwa haraka na maumivu makali. Acha.
Sawa mama, lakini sina mahusiano mabaya na dada.
Mila na desturi zetu sisi wa Afrika ni aghalabu sana kuona mke wa mtu kuwa na mahusiano na kijana, tena kutembeleana mpaka vyumbani. Devi, acha.
Sawa mama, nitajaribu kujitenga naye.
Sawa.
Jama, kuna wakati wa kazi na wakati wa masiara, sawa? Zuzu, niache nimalize kazi yatu. Zuzu, toka hapa Zuzu ndugu yangu. Niache Zuzu. Lakini mapema sana uje ungenikosa uje. Kwa kuniambia kama unakuja.
Kwani mimi nikija huko mpaka nitoe taarifa?
Taarifa muhimu lakini.
Ah, kwani ningeweza kukosa? Wakati hapa ndo maskani yako.
Okay, sio basi nimalize basi.
Yaani mimi nikufanya tunaweza tukatembee, waniambia mpaka umalizie kuchora ile dude jamani.
Piga dakika 5, dakika 5 tamaliza kesho.
Basi usifanye haraka.
Njoo kufundisha kichwa.
Aweza.
Taweza tu. Usitetemeke. Umeona? Hapo
Bwana nitakuharibia bwana, endelea mwenyewe.
Wajifanye unajua mapenzi eh?
halo na uchafu.
Sasa kama huoni kama uchafu.
Ndio mkono. Sasa rangi hii ina tofauti gani na hii?
Sasa huoni kama hii ni rangi ya kuchorea afu na hii ni rangi ya kucha?
Lakini rangi si rangi.
Hata kama lakini hii ukipaka mwilini ni uchafu. Eh, we vipi?
Mbona mimi najipaka?
Sasa huoni kama unajichafua?
Rangi ni rangi bwana.
Wewe, maliza tuondoke bwana.
Aya, niambie mdogo wangu, maana kuja kwako wewe hapa ukiwa na shida tu.
Dada kukulalamika. Ina maana mimi sije kukusalimia hapa mpaka niwe na shida eh?
Ujage ndugu yangu, naumwa hapa, sioni mguu wako wala mkono wako. Lakini ukiwa na shida dada, au umefukuzwa na mumeo.
Na usubutu. Anifukuze mimi yule.
Najua.
Hizi bwana kufanya kitu kama hicho.
Makonde kafika.
Sana, apindue ageuzi.
Ete.
Eh. Mzima lakini.
Mzima
Umependeza.
Kawaida yangu na uzuri unachangia.
Najua tu mashauzi yako.
Naona nenepa nenepa, unaona kula siku hizi chama kinchanga.
Sasa usipende dada. Sasa ukimchangamsha bwana, sio mimi. Ai kionge. Dada, hebu tuache wewe bwana. Pale nyumbani kwa mume wangu kuna kitu kinanichanganya sana. Yaani hata nikikiangalia mwenyewe sikipatii jibu ni kitu gani. Umeona eh? Yaani cha ajabu. Hebu yani hata mwenyewe sipatii picha vizuri ni nini hasa. Lakini mwenyewe anadai kwa
Kikoje hicho kitu?
kwanza kwa muonekano kipo kama kiboksi boksi fulani hivi. Yaani dada kinichanganya.
Inaonekana kuna kitu kimefungiwa kwenye box.
Na yeye pia anadai kwamba alikabidhiwa na wazazi wake huko kijijini kwao.
Makonde naye ajambo,
Kipo tu kikubwa kikubwa, lakini sijajua hasa ndani kuna nini.
Ndio kile ulichoniambia si mume wake akifika anaanza kukibusubusu sijui nini.
Swadakta. Hicho hicho.
Basi maana ndo kaeka ndani.
Basi hicho hicho hakai bila kukibusu, halali bila kukibusu, yani yeye na kile kidude tu. Na uwezi amini mimi mume wangu hajasoma hata darasa hilo moja, lakini ana kazi nzuri. Hebu fikiria kaipataje? Pili, anabadilisha magari. Ana nyumba nzuri kama ile tunaoishi, unaona? Na nyingine tunajenga sasa. Kila kukicha anazidi kupiga hatua ya kiuchumi. Lakini yote siri ni kile kidude. Umeona eh? Hasa mimi nimeamua hivi, nikichukua kile nimpelekee David.
Wewe hujaachana huyo David wako? Wewe mimi si nilikwambia uachane na yule mwanamke.
David ndio unachekesha kabisa. Nafikiri mimi naweza nikachana na David.
Unajua utajitafutia matatizo kwenye ndoa yako wewe.
Dada,
Ha.
hebu kwanza tuachane na mambo ya nini kuachana naye. Mimi nilichokwambia nataka nikichukue kile kitu nimpelekee David ili naye kimsaidie. David akija akifanikiwa ndio mafanikio yangu mimi pia dada.
Konda kuniambia mambo ya mila za Kimakonde kule wewe ukapeleke kwa Wangoni wapi na wapi?
Mngoni, sijui Makonde. Moja tu.
Kile kimelala makaburini siku ngapi?
Kwa nini yeye kimsaidia David kishindwe kumsaidia? Lazima naye kitamsaidia. Kwa sababu nimeshaamua.
Na kama umeshaamua basi usiombe ushauri, mimi sipo.
Kwa kweli ni lazima.
Fanya mambo yako unavyo.
Dennis, nimekuja hapa yani tu na furaha zangu nikijua ni labda utanipa ushauri mzuri kwamba maybe nikilete hapa.
We! Humu ndani. Yaani kama unakipeka kwa Devi, pitisha huko. Geti hili lione kama ni sumu, usipite.
Yaani ndio umeamua kunigeuka hivyo dada.
Wewe unataka kumpoza yule mwanaume, atageukia kichwa chini miguu juu afu ataanza kutembelea nywele, mimi sipo.
Kingemgeuza nani kwanza?
Haya.
Lakini sio yeye.
Haya, kilitengenezwa kikamzamilia mume wako sio Devi. Sitaki. Tena hata ukipata matatizo usiniite. Samahani wala usikanyage hapa.
Dada wewe naona hujanielewa. Hujanielewa na wala hutoka unielewe kabisa.
Na sitaki kukuelewa.
Sasa mimi
Mila za Kimakonde na mila za Kingoni wapi na wapi?
dada awe Makonde, awe sijui Mzigua, awe Mzaramo, haijalishi. Makonde na nani wana tofauti gani? Madam kimemsaidia yule na yeye kitamsaidia.
Na matatizo yako yatakao kutokea usinione hapa.
Sawa, kama umeamua kunitupa mimi pia ndugu yako, haina mbaya.
Ah, nenda. Nchali meche meji nchawi.
Mama Ndemwene. Mama Ndemwene. Wewe Mama Ndemwene.
Nini bwana?
Hebu amka.
Sitaki usumbufu.
Mama Ndemwene. Jana ulikuwa wapi?
Unasema nini wewe?
Jana ulikuwa wapi?
Sasa nataka nikupeleke nilipokuwa jana au?
Sina maana hiyo.
Ila
Nataka kujua kwamba jana ulikuwa wapi.
kwa shoga yangu.
Okay. Ni wapi huko?
He! Nimeshakwambia kwa shoga yangu. Kitu gani unataka tena?
Mama Ndemwene. Nahitaji kujua kwamba jana ulikuwepo wapi?
Nilikuwa kwa shoga yangu.
Ni wapi?
Kujua kila kitu bwana kutoka kwangu.
Eh?
Pishe.
Mama Ndemwene. Hebu naomba tuheshimiane, sawa? Mimi sipaswi kujua kila kitu. Si ndio?
Ndio.
Tena kwako wewe mke wangu, sipaswi kujua mimi kila kitu ambaye ni mumeo.
Nimeshakwambia nilikuwa kwa shoga yangu. Sasa haya mengine unataka ya nini?
Sasa okay, kwa shoga yako ni wapi? Mimi ndo nachohitaji kujua kwamba kwa shoga yako ni wapi. Nachohitaji mimi kujua. Wewe unarudia mimi saa 5 ya usiku mke wa mtu. Alafu unaambia kwamba mimi sipaswi kujua kila kitu kutoka kwako.
Wewe Wewe.
Naomba tuheshimiane, sawa?
Nimeshakueleza. Na wala si nitarudia.
Eh?
Nilikuwa kwa shoga yangu.
Ni wapi?
Basi kujua kila kitu kutoka kwangu. Hebu niache.
Sipaswi kujua. Eh?
Kwa unataka kunifanya nini?
Mama Ndemwene. Nafikiri kwamba sasa hivi kwamba heshima haijafika kikomo, si ndio?
Nipishe. Jamani.
Naomba tuheshimiane.
Jamani wewe sitaki matatizo asubuhi.
Nasema naomba tuheshimiane.
Sitaki matatizo. Sitaki matatizo na wewe kabisa.
Hivi ushaota mapembe, si ndio? Na kama haitoshi bado unaendelea bado unataka kulipata kichwani, si ndio Mama Ndemwene?
Sihitaji kelele. Sihitaji kelele. Sawa?